Yes, kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hapa ni HNT Media. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea update za michezo ambazo zinaendelea ku happen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuifuata alama ya kengele ili kujipatia wakati mzuri wa kuwa kwanza kuzipata update za HNT Media. Lakini leo tunakuletea uchambuzi kuhusiana na kiungo mshambuliaji, tunaweza tukasema pia winga wa klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Pacome Zouzoua ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana katika klabu hiyo ya Young Africans katika mechi ya Ngao ya Hisani ambayo imewakutanisha dabi Kariakoo ya Simba na Yanga, ambapo walikuwa wameshuka dimbani kuvaana katika kuitafuta tiketi ya kupanda katika hatua ya fainali ya Ngao ya Hisani. Mambo yamekuwa mengi sana na watu pia wamekuwa wakizungumza mambo mengi kuhusiana kwa kiungo huyo na winga wa Young Africans, tunamzungumzia Pacome Zouzoua ambaye amekuwa na kiwango kizuri katika mechi tofauti tofauti ambazo tumeziona ambazo amecheza katika pre-season na mechi ya Yanga Day na hii mechi ambayo imewakutanisha Simba na Yanga. Amekuwa ni kiwango kizuri sana ambacho kinamridhisha. Pia tukirejea katika mahojiano ambayo aliyafanya head coach wa Young Africans, tunamzungumzia Miguel Gamondi, aliweza kuzungumzia juu ya uwezo wa Pacome Zouzoua, akasema kwamba yeye ni silaha yake kubwa ambayo anaitazamia kuwaua Simba Sports Club na kuanzisha mashambulizi ya kushtukiza kwa upande wa Young Africans. Alimtaja moja kwa moja Pacome Zouzoua na kitu hicho kweli amekuwa akikifanya, amekuwa akitokea katika pande zote mbili, kulia au kushoto pia. Lakini pia katika mechi hii ya leo yeye ndo aloweza kutoa pass ya pili kulitafuta bao, pasi ambayo alimpasia Prince Dube. Lakini pia tumeona kwa mawinga wengi wamekuwa wakitoa pasi za pembeni hasa wanapokuwa wakianzisha mashambulizi, lakini uwezo wa Pacome Zouzoua, yeye ameweza kutoa pasi katikati ya mabeki kumtafuta Prince Dube ambaye na yeye hakuwa mchoyo, akampatia sehemu nzuri sana Max Nzengeli, na hakuwa na kitu cha kufanya tofauti na kuzamisha mpira huo kimiani, kitu ambacho kimewaandikia Young Africans ushindi wa bao moja. Lakini performance kubwa ya Pacome Zouzoua inazungumzwa kwamba kuwa ni kama man of the match kwa upande wa Young Africans, na kitu kikubwa ambacho amekifanya katika dakika 90 za muamuzi ambazo zimeweza kutamatika kwa upande wa Young Africans kuibuka kwa ushindi wa bao moja. Hebu niandikie sasa comment yako kwa sababu ni ya muhimu sana. Hakikisha kwamba una drop comment yako hapo kuniambia ni nini ambacho wewe umekiona kwa upande wa Young Africans na kwa upande wa Pacome Zouzoua ambaye amekuwa man of the match kwa upande wa Young Africans. Hebu niandikie uniambie ni nini ambacho angeweza kufanya au labda ni nini apunguze, ni nini aongeze kwa utimamu wa fitness ambayo yuko ako nayo. Kwa hiyo tuende sawa kwa kuhakikisha pia tuna subscribe kwa kujipatia update kama hizi hapa. Tunabonyeza tu alama ya kengele kwa sababu ndio tutakuwa wa kwanza kupata update hizi hapa za michezo ambazo zinatujia kila siku kwa upande huu hapa wa HNT Media.